Leo imekuwa ni siku ya huzuni kwa wapenzi na wafuatiliaji wa kundi la Zabron Singers ambao walijikita zaidi kwenye kutoa habari za Mungu na kuwahasa watu zaidi waache kufanya matendo maovu ambayo yanakuwa yanamkera Mwenyezi Mungu, sio? Sasa usiku wa kuamkia leo tarehe 22 Agosti mwaka 2024, imeripotiwa memba mmoja wa kundi hilo ajulikanaye kwa jina la Marcos Joseph ameweza kupoteza maisha alipokuwa anapatiwa matibabu kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ambaye alikuwa naye karibu basi amesema mshikaji amepoteza maisha kwa ugonjwa wa moyo, au sio? Kwa maelezo zaidi ambayo ndugu au jamaa ambaye alikuwa naye karibu amesema kwamba wakati wanaelekea nchini Kenya kwa ajili ya majukumu yao ya kila siku, basi marehemu aliweza kusema kwamba anajisikia moyo ulikuwa unamuuma, au sio? Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, marehemu alisema kwamba anajisikia vizuri na wanaweza wakaendelea na safari, lakini time ambavyo ilivyokuwa inazidi kwenda mbele zaidi ndio jinsi ambavyo marehemu hali ilivyokuwa inazidi kubadilika. Sasa baada ya kuona dalili hizo, basi walimchukua marehemu na kumkimbiza hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya kupata matibabu zaidi na kujua ni kipi zaidi ambacho kilikuwa kinamsumbua. Lakini kwa bahati isiyokuwa nzuri, ndugu Marcos Joseph ameweza kupoteza maisha. Sasa sisi wadau na wapenzi wa kundi hilo hatuna budi kutoa pole na kuwapa moyo zaidi memba, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ilikuwa ni nguzo muhimu zaidi kwenye kulihabarisha na kwenye kufikisha neno la Mungu zaidi, ili watu waweze kuokoka zaidi na kuachana na matendo maovu ambayo walikuwa wanayafanya. Yes, cha msingi ni wewe kuendelea kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Maidadi Media, na kuendelea kusubscribe channel yetu ya Maidadi Media, kuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea msibani, kuelewa ni wapi mazishi yatafanyika na kuelewa ni taratibu gani ambao utakuwa unaendelea baada ya kutoa mwili Muhimbili na kupeleka mahali ambapo alipokuwa anaishi. Sasa tu mambo mengi yataendelea hapo, kujua ni mahali gani ambapo mwili utakuwa unaelekea kupumzishwa. Yes.